Future is now.
No why, yani, the most crazy people in the world are the soft. Yani, we are the weakest people ever. Ni kwamba au swali ni kwamba na move on kwa nani? Na kama kwa mwenyewe dawa, mbona bado nampenda?
Well, huyo ni GIGY Money akiwa anatoa machozi hapo kulia kuhusiana na mapenzi yanavyomtesa, na hii ni baada ya penzi lake kuvunjika na Mnigeria Huncho. Unafahamu siku chache zilizopita nilikuwekea hapa video kuhusiana na ugomvi ambao ulitokea nyumbani kwao. Gigi aligombana na huyu jamaa kwa sababu tu jamaa alimjibu vibaya mama yake GIGY Money. Yani kuna mzozo ulitokea hapo na Gigi akaeleza vitu vingi sana kwamba yeye ndo anamlea, alimlipia visa kutoka Nigeria kuja Tanzania. So ni kama yeye amekuwa akimfinance sana, au sio?
Ndio.
Baada ya kumuondoa Gigi analalamika kwamba mambo ya dunia yamekuwa ni chungu. Kwanza jana nimeweka story nikasema kuhusiana naye kufuta post zake zote Instagram, lakini kama hiyo haitoshi aliweka post nyingine anasema kwamba anatamani kufa, anatamani kufogoni, kupotea, ajue kabisa. Unaona, sasa hivi amefika kwenye point ya kwamba analia mtandaoni, na kama unatembelea akaunti yake ya Instagram mara nyingi, leo asubuhi unaona alikuwa anaenda live alafu aongee chochote tu. Yaani yuko live alafu hana cha kusema, ndio ujue kwamba mapenzi yamemchanganya kwa kiasi gani. So hata hapo unavyomuona akiwa analia, hii ni kama kujaribu tu pengine kupata ile relief anasema. Kupata labda kidogo anaamini atapata amani yeye akishare hii na walimwengu, au vipi?
Amani ya moyo. Yeah. Da, siku ile wakati anaelezea kuhusu ugomvi wa mshikaji wake na mama yake, ni kwamba kama vile mshikaji alimdharau mama yake GIGY Money, unaona? Na yeye hapendi kuona mama yake akidharauliwa mbele yake. Kwa hiyo akasema kabisa haitakaa warudiane. Na ambacho alikuwa anaongea Gigi ni kabisa hataki tena kuhusu jamaa.
Yes.
Umeona? Hapendi kumsikia na haiwezi kutokea hata siku moja wakarudiana. Kwa hiyo kwa ambacho amekiposti leo unaona kabisa siku ile nahisi ilikuwa ni hasira tu, unajua, kwa sababu ya kuona tukio lile nini.
Kwa kama anajutia sasa hivi.
Lakini baada ya siku mbili tatu hizi jamaa hayupo, yuko mbali naye sasa ndio anaanza kuwaza kwamba huyu mtu vipi? Unajua kama unajua mtu mkiwa labda leo mmekorofishana, hasira zile ukaondoka ukamfukuza nini, lakini baada ya kuwa ameondoka baada ya siku mbili au tatu ndo unaanza kumkumbuka. Kwa hiyo ambacho amekizungumza katika video hii hapa Gigi, unaona kabisa mtu ambaye anamkumbuka jamaa, anaumia, yani mapenzi yanamtesa.
Yeah. Na anasema kabisa nita move on na nani?
Umeona?
Yani ataingia na nani tena kwenye mahusiano kama hawezi kumsahau jamaa kabisa.
Yani mapenzi unajua simshangai Gigi kwa sababu ni muda mfupi sana. Unajua kama mtu umempenda, ni mtu ambaye moyo wako umemridhia kwa kila kitu, mkiachana itakuchukua muda sana kumsahau. Labda itokee ipite hata labda miezi miwili mitatu, mwezi mmoja kidogo naweza kuwa anaondoka moyoni, lakini kama ulimpenda mzee ndani ya siku mbili siku tatu, huwezi kuna nilio. Mapenzi haya ni hivi hivi ndugu yangu, haya mapenzi haya uketo.
Wanasema kwamba inabidi uwe mtu mzima kidogo kuelewa hiki ambacho anakipitia GIGY Money.
Ni kweli, ni kweli, ni hatua ambayo kiukweli ni hali ambayo usiombe kukute.
Msiombe.
Usiombe kukute. Mimi unaona sasa unaona unaona? Mimi sijawahi pitia hii hali. Unaona, lakini inatokea mtu ambaye mnapendana alafu ngoja mkaachana, unakuwa unaumia.
Yeah.
Mimi nina rafiki yangu mmoja nilimuona anatoka jasho kwenye baridi.
Sasa inakuwaje? Jasho inatokaje?
Yaani mwili mzima ana sweat alafu kuna baridi yani.
Jasho mpaka kwenye meno.
Yaani jasho kwa sababu tu mtu ambaye anampenda wameachana. Umeona jasho linamtoka mwili mzima, unasema kuna nini hapo, umeona? Unasema kweli huyu jamaa ni mapenzi, alikuwa anapewa vitu vitamu. Umeona?
So By the way, kama unavyosema Gigy, kinachoendelea mtandaoni sasa hivi watu wamekuwa wakimshambulia, na mimi naomba nitumie fursa hii kuambia, unajua uelewe mtu anapitia kitu gani, uelewe mtu alikuwa anapata mapenzi kiasi gani mpaka anamlilia huyu jamaa.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo ifike time kwamba tuweze kuheshimu hisia za watu, na kuliko kuanza kumtukana na kumshambulia kuona kama ni mtu ambaye pengine anakosea, kushare mawazo yake ama kushare hisia zake kwenye mitandao ya kijamii nadhani sio jambo sahihi sana, kwa sababu hawezi kujifungia tu ndani akalia peke yake, si ndio?
Yeah.
Lazima kidogo afanye kitu kama hiki.
Yeah.
Utakumbuka hata Lady Jaydee kipindi kile aliandika kwenye Twitter yake kwamba kuna muda akatamani kujiua na vitu vingine kama hivyo. So kwa kuandika vile, wapo ambao walimpa pole, ingawa kuna wengine ambao waliona kama anakosea na nini, lakini kwa wale wachache ambao walimpa pole ilitosha sana.
Yeah.
Unajua unavyokuwa na tatizo ukishare na mwenzio ni kama tatizo linapungua uzito, yani at least kidogo kuna maneno ya faraja ambayo unayapata. So kwa watu ambao pengine wanamtukana GIGY Money mtandaoni, sidhani kama ni kitu sahihi, kwa sababu mapenzi wanasema yanauma. Though inawezekana wewe usiwe na hiyo experience ama mimi na wewe tusiwe na hiyo experience, lakini kwa yale ambayo tumezoea siku zote kuyaona yakitokea, watu wanafanya matukio mabaya sana kutokana na kuachwa, unaelewa?
Yeah.
So kwa Gigy unaona kabisa penzi lake limevunjika, naye mwenyewe analia, anasema nita move on na nani, nitaingia na nani tena kwenye mahusiano. Ni kitu ambacho kimekuwa kinamuumiza kichwa, na ukipita kwenye akaunti yake ya Instagram inaonyesha kabisa ni mtu ambaye amechanganyikiwa. Kwanza ametoa profile picture kwenye IG yake, lakini kama haitoshi nimekuambia amefuta post zake zote, akabakisha post za matangazo ya wale nini plus ambao wanafanya nao kazi, Soft Plus. Kama hiyo haitoshi tena, amekuwa ni mtu ambaye anaingia sasa hivi Instagram bila sababu tu, live. Utamwona tu analia na nini. Ndio maisha ambayo amekuwa akiyaishi ndani ya hizi siku chache tangia huyu jamaa Nigeria ameondoka nyumbani kwake. So watu inabidi kidogo wa respect feelings za GIGY Money, kwa sababu inaonekana anaumia. Hawezekani tu mtu akawa amedata tu akaanza kulia bila sababu. Inaonekana kweli anaumia, na ndio maana yeye mwenyewe anasema kwamba kwa nini tumekuwa weak, tumekuwa dhaifu sana. So pole sana GIGY Money. Tumejaribu kumpigia akasema hawezi kuongea.
Yeah. Yeah, mimi na kuunga mkono. Unajua kama unavyosema kuna watu wanaweza kumuona labda anazingua, kwa nini analia, lakini mimi kwa uchunguzi wangu naona kabisa mapenzi yanauma sana.
Yeah.
Hakuna kitu kinauma kama mapenzi. Umeona, kwa sababu kuna tuseme kuna viashiria vingi au kuna mifano mingi umeona tumeiona ya watu wakiwa wanaongea wanajiua, mtu anajinyonga, umeona mwingine anakuta ndio hivyo maisha yanaharibika kwa sababu ya mapenzi, mtu anakuwa mlevi, mtu anakuwa akili haziko sawa, yani kwa sababu tu ya mapenzi.
Yeah.
Kwa hiyo ifike wakati kama unavyosema Chris, watu wamuelewe tu Gigy, umeona kwamba anapitia wakati mgumu. Na kuna nyimbo moja aliimba Mwinjuma Muumini kwamba nilipokuwa mdogo Mwinjuma mimi nilikuwa sielewi nini maana ya mapenzi, na pia nilikuwa sijui nini kitu kupenda duniani, niliteseka.
Penzi. Ndio.
Umeona Mapenzi
And by the way, kwenye hiyo video unamwona GIGY Money analia, lakini kwenye background unacheza wimbo wa Ben Pol. Anasema kwamba wengine mbona wanajali mapenzi, wengine mbona wanaumiza tu.
yeah, wanaumiza tu.
I say.
Umeona, mnaumiza tu.
So mchezo.
Chris, wache kuumiza.
Sasa no man. Gigy kwa ubabe wake wote ule, I mean so ubabe, ugumu ambao huwaga anaonesha, the way ambavyo anaonyesha kwamba yuko strong. Angalia when it comes kwenye swala la mapenzi analia. Ndio maana mapenzi wanasema hata uwe komando vipi, uwe bandidu vipi, uwe mgumu kiasi gani, kwenye mapenzi lazima utapiga magoti na utatulia tu.
Yeah. Kuna maua fulani hivi ukiagusa hapo inasinyaa chwa. Ushakuona maua yale?
Yeah, napata.
Yaani ukiagusa pop yanasinyaa. Unakuta yanatanua, umeona, yanajidai, yani maua yani yana muonekano mzuri, ukiagusa tu yanasinyaa.
Yeah.
Ndio mfano wa sisi ambao unakuta mtu unaweza kuwa mbabe, unaongea sana, lakini kwenye swala la mapenzi unakuwa mdogo, ukiguswa tu unasinyaa.
Natulia. Haupapatiki.
Papatiki ndio, ukiguswa tu unasinyaa. Fanya mchezo na mapenzi nini? Sisi ni maua yale yaliyochanua, ukiguswa unasinyaa. Hatari sana.
Anyway, una nini cha kumwambia GIGY Money kutokana na haya ambayo anayapitia sasa hivi, kwa sababu mtandaoni kumekuwa kuna hizo video za kwake ambazo zinasambaa. Unajua anaenda live mara nyingi sana. So watu wakiziona hizi wanaziweka, na wengine ndio hivyo wanaanza kumshambulia. Wapo ambao wanampa moyo na wengine wanaendelea kumtusi ama kumsema vibaya. Lakini unafahamu kwamba GIGY Money ana mtoto. So for the sake ya mtoto wake naamini kwamba inatakiwa awe strong, afikirie kwamba kuna maisha ya mtu mwingine ambaye anamtegemea yeye, ambaye ni Mtoto wake au vipi?
Yeah. Anaona mtoto Sema jamaa huyo.
So Nigeria sio poa.
Kweli kamshika Gigi.
Nigeria sio poa ise. Alikuwa anampenda vilivyo ama?
Kweli Nigeria amekuja amewakilisha nchi yake vizuri.
Watanzania wote wamechemka. Nigeria kaja kamliza GIGY Money. Mchezo. Yaani wabongo wote wameshindwa.
Ile Nigeria
Kaja tu Nigeria kamliza GIGY Money.
Sema unajua nini? GIGY Money angevuka boda tu. Alafu akaenda Tanga.
Na by the way unakumbuka hata kuna interview nilifanya naye kipindi kile ametoka kuachana na Mojay. Gigi ni mtu ambaye anapenda sana na huo moyo unavyoonekana.
Of course wanawake wengi.
Akiingia kwenye mahusiano na mtu mpaka akamweka wazi jua anampenda kweli, kwa sababu kwa Mojay mpaka kufikia point ya kuamua kuzaa naye ilikuwa ni mapenzi mazito sana.
Wanawake kwa hivyo. Yeah, ni kweli.
Unaona, nakumbuka hata ile siku kwenye interview tulifanyia nyumbani kwake pale, kuna muda alitaka kulia. Anavyomzungumzia jamaa na nini, inaonekana alikuwa bado anampenda, lakini ndio hivyo tena ikawa haina jinsi. So ndio kile kile ambacho kinamtokea tena kwa Huncho akimwaga machozi kisa mapenzi.
Sasa mimi mwanamke akinipenda sana, nikajua ananipenda, kwa nini nimtende sasa? Kwa nini nimwache?
Wacha bwana.
Ushafahamu kwamba anakupenda, umeona eh?
Yeah.
Anakuelewa, umeona, anakujali, analia kwa sababu yako, anamwaga machozi. Unajua machozi sio mchezo. Umeona? Kwa hiyo kwa nini umwache sasa? Mimi siwezi kukuacha kama unanipenda.
Anyway, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
kuacha. Nakuoa kabisa.
Namweka ndani kabisa.